Bado tuko Arusha na tumekuja hapa kwa kazi maalum kama timu ya kaypee Motors. Sasa hivi Wizara ya Viwanda na Biashara kwa hili wanastahili pongezi zao, eh?
Kabisa kabisa. Kwa mtazamaji unaweza kuwa tunamchanganya, anasema kuna nini, lakini yanatengeneza mahusiano ambayo katika hali ya kawaida yanapaswa kuwepo. Yaani Wizara ya Viwanda na Biashara, wafanya biashara wote ni watoto wake, wenye viwanda wote ni watoto wake. Yaani sisi sote tunakuwa chini ya wizara, kwa maana serikali ina mikono mingi ikiwemo mkono wa Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa hiyo ile dhana ya kuanza kutaka kuzitumia rasilimali za serikali kupitia wizara, kupitia taasisi zilizoko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Wakati tunaisifia Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini wizara ni watu, yani kila kitu ni watu, ina watu.
Yes, wizara ina watu ndani yake.
Kwa hiyo tunampa mashavu mhandisi Simeon Irege Charles.
Simeon. Yes.
Fika Nairobi, hata tuliporudi alipotuita tukaenda Dodoma tukakutana naye akimwakilisha katibu mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara, ndiye ambaye alihangaika sana kuratibu.
Yes.
Tulikuwa tunasema kwamba tunatamani tutumie mashine zilizoko kwenye taasisi za Wizara ya Viwanda, akaorganize hii ziara, akasema kwamba nendeni sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani, na akawasiliana na wakuu wa hizi taasisi kwamba kuna ugeni unakuja wa kaypee Motors, wana mahitaji haya haya haya, wasikilizeni.
Yes.
Ase, karibuni.
Asante sana.
Karibuni sana. Karibuni sana sana sana. Mimi naitwa Leonard Mgoyo, ndo general manager hapa. Ya, labda tuwape historia kidogo ya kampuni hii. Imeanza mwaka 81. Ikiwa ni ushirikiano wa serikali ya Tanzania na serikali ya Bulgaria. Na
Hapo sasa tunazungumzia NDC au KMTC?
KMTC.
KMTC.
Yes. NDC ni shirika la taifa la maendeleo.
Sawa sawa.
NDC ina kampuni tanzu. Kati ya kampuni zake tanzu mojawapo ndo hii.
Okay.
Yes. Kwa hiyo sisi unavyotuona ni wafanyakazi wa NDC. Lakini mtakao kutana nao huko chini ni wafanyakazi wetu.
Ambao wako chini yenu maana yake.
Yes. Sisi ndo tumewaajiri.
Okay. Okay.
Kwa sisi tumeletwa na NDC tuweze kumanage kiwanda. Kwa sisi sote hapa ni wafanyakazi wa NDC.
Okay.
Yeah, ndio maana kadi yetu ina NDC ina KMTC.
Ndio.
Ambacho sasa hivi kinaitwa KMTC Manufacturing Limited. Jina lijawa common sana. Lakini huko nyuma ilikuwa inaitwa Kilimanjaro Machine Tools. Ukitaka kupaulizia hapa ukiwa maeneo ya karibu, sema Machine Tools.
Machine Tools.
Hapo atakuleta moja kwa moja, yes. Kwa 1981 ndio ulianza ujenzi katika ile eneo. Ikiwa ni ushirikiano, ya tangu inaanza ni ushirikiano wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Bulgaria. Ikaenda mpaka mwaka 84 ikaanza kazi, na lengo kuu lilikuwa ni kuzalisha mashine na vipuri. Yeah, na mashine kwa tunazungumzia habari ya mashine za kukata vyuma, mashine za kuranda mbao, mashine za zile post harvest kwa maana ya kupukuchua mahindi, kuyasaga yawe unga, kukoboa na vitu kama vile. Kwa lengo kuu ndio lilikuwa hilo.
Tumekuja Kamatech, tumekuja Temdo, tumepokelewa vizuri, tumeona mashine na tumeona namna ambavyo tunaweza kutumia hizi mashine. Kwa hiyo mashavu kwa watu wa aina ya kina Simeon Irege Charles,
Irege Charles, lakini pia hata naibu waziri na mheshimiwa waziri pia wamekuja ofisini mara kadhaa.
yes, Mheshimiwa Waziri, yes.
Katika hii ziara hii kuna kitu ambacho kimejirudia kichwani mwangu, umekuwa ukikisema mara nyingi, ni issue ya coordination, uratibu, kwamba umekuwa ukiongea mara nyingi kwamba saa nyingine tunachokosa kama nchi hata sio kwamba hatuna vitu au hatuna wamama, hatuna watu, lakini tunashindwa kufanya vitu kwa sababu unakosekana uratibu mzuri kwenye haya mambo.
Uratibu vitu au mambo. Yeah. Yeah.
Sasa nilikuwa napita jana, unaona vitu ambavyo sisi kwa mfano sisi tumekuwa tukistruggle, kazi ambazo labda tulibidi tufanye kwa hizo mashine jamaa wanazo na ni vitu kama hivyo, vingine tulikuwa tunanunua nje, kumbe vinaweza vikatengenezwa hapa. Ikanikumbusha nikasema tukikaa tu nitakurudisha pale pale ili uikandamizie vizuri. Hebu nipe.
Hata sijui nianzie wapi, lakini na sehemu nyingi sana za kuanzia. Unajua, ngoja nianze kwa mfano kwa kwetu sisi. Kwa sababu issue ya uratibu iko ndani kwetu sisi na inatoka nje kwetu sisi kwenye Tanzania nzima. Nitaanza kwetu sisi. Gari unaifahamu katika hali ya kawaida. Ilivyo ina mambo mengi sana, ina parts nyingi sana. Sasa mimi nataka nikupeleke kwanza chini kule. Sawa? Hata kwa mtu asiyejua masuala ya magari, lakini akiangalia gari chini, baada ya tairi kuingia ndani, Anakutana na kilichobeba tairi. Kama ni gari za mizigo, atakutana na spring zile zimekaa ndefu zile, sawa, zinakuwa zimepangwa 3, 4, 5, si ndio? Zinafungwa pale, kuna U-bolt imezishika zile. Kwa hiyo kuna tairi kwenye shaft. Shaft ni ile ambayo inashika tairi ya kushoto na ya kulia za nyuma.
Okay.
Kama ni gari ambayo inaendesha kwa kutumia mfumo wa nyuma, maanake nyuma ndo kuna differential, wanaita diff Kiswahili, ambako pale kwenye ile differential pale ndani mle ukifungua mle kuna gia.
Diff.
Zile gia zile zinaungana, gia ya kwanza, ya pili, ya tatu, gia ya mwisho inakwenda kukutana na mzunguko. Kwa hiyo kuna gia ya kwanza ambayo yenyewe inazungusha shaft. Alafu katikati inaweza kuwa kuna gia 2, 3, 4. Gia maanake kuna chuma fulani kina meno meno hivi, unakutana unazungushana.
Unazungushana.
Kama unavyoona mnyororo unazungusha ile sahani kwenye baiskeli.
Unavyozungusha.
Pale kwenye differential pale ndo kuko hivyo, ndani ukifungua kuna hizo gia gia hizo. Kwa hiyo kuna gia ambayo yenyewe ndo ndugu yake wa karibu ni shaft, kwa maana ndo matairi.
Shaft.
Alafu yeye anamgusa mwingine na mwingine anamgusa mwingine, alafu wa mwisho anamgusa mzungushaji. Kwa hiyo mzungushaji hapa anaweza akawa mota au anaweza akawa shaft nyingine iliyotoka kwenye engine, kama ni gari ambayo haitumii umeme. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo pale kuna shaft inakuja inazungusha hivyo vitu. Kwa hiyo sasa nimekupa hiyo shaft, nimekupa differential, nimekupa mota inayozungusha au shaft inayotoka kule juu kwenye gearbox inayokuja hapa. Lakini ukija huku kushoto, kushoto na kulia utakuta na spring. Sawa? Na spring ziko za aina mbili. Kuna coil zile za kuzunguka hivi au unakuta nyingine ni plate ya milimita 8 mpaka 10, inategemea, nadhani zaidi 8. Kwa hiyo zinakuwa zimechongwa upana huu alafu ndefu.
Zimepangwa hivi.
Zimepangwa kama ubao, kama papi tuseme, ambapo upana unaweza kukuta ni inchi labda 2.5, sawa, alafu urefu wake inategemea. Zimepangwa, zikipangwa zile zinakuwa ndio spring zile, zinafungamanishwa na shafti, alafu shafti huku mwisho kuna habu imemshika tairi. Kwenye habu pale kuna mfumo umetengenezwa wa breki wa kushika gari. Kwa nini unajua kusafirisha huku kote?
Ndio.
Nataka hivyo vitu vyote uvijue na unaviona, kwa sababu ukichungulia utaona kuna shafti, utaona kuna spring, unaona kuna U-bolt ziko pale zimefunga, kuna mfumo wa breki uko pale, huku mwisho kinachoshika tairi ni habu ile.
Ni vinavyofanya kazi.
Sawa, hiyo system ya nyuma. Sasa babu, nimeanza kukutajia hivyo vitu kwa sababu naanza na spring. Ile spring ni plate ile.
Yes. Ambayo inauzwa sijui ni Kamaka sijui wapi zinauzwa.
Mimi nachukia sana. Ile ni plate. Inakatwa katwa vipande, inatobolewa kwa ajili ya sehemu za kufungia. Kile si kitu cha sisi kununua China, si kitu cha sisi kununua India au Pakistan au Ujerumani. Ni pleti inakatwa alafu inakunjwa. Sawa, umeelewa? Hizo U-bolt nazokwambia, maanake U-bolt zimekaa hivyo hivyo U zenyewe, yani ile U-bolt ndo inavaa kwenye zile spring zikipangwa pangwa sharp, alafu chini inawekewa lock yake. U-bolt ni mfano wa nondo, yani kwa lugha nyeusi ni nondo. Of course zote hizi zimekuwa strengthened kwa kutumia mifumo maalum na ni moto, zinachomwa moto hizi, na kuna aina fulani ya chuma ambazo hizo vyuma na vyenyewe pia sio maajabu.
Vipo.
Zinachongwa thread huku kushoto na kulia. Vichongeo tunavyo. Sijui unanielewa? Habu ile ni chuma ambalo limezunguka. Ili chuma limetobolewa matundu ambayo ndio zinakaa zile stadi zile zinazoshika tairi. Stadi ni hizo ambazo zinachongeka. Hiyo habu nayokuonyesha tulipokuwa Kemdo, unakumbuka walikuonyesha wakakwambia hii ni rim ya tairi ya ndege.
Kwamba hii inakuwa imechorwa hivi, inaingizwa hapa kwenye 3D. Alafu hii ikianza kufanya kazi inakutobolea haya mashimo kama yalivyo, na kama ukihitaji, kwa mfano hii ni rim ya ndege ndogo ya NIT. Kwa sasa hizi ukizihitaji kama ni 10, ukitengeneza zote zinakuwa exactly the same kwa sababu zinatumia the same program kwenye kutengeneza. Si ndivyo?
Kwa mfano kwa hii mashine sasa
Yes.
Sahi kampa akatufanyia kama hiyo. Ile na just hizo ambazo tumeziongezea.
Zile spacer zile. Kwa maana I say.
Ina maana rim tunaweza kupata.
Yes.
Ndio tunapata.
Sasa mkurugenzi niambie, hiki ni chuma kilichochongwa au kilichokandamizwa?
Hii ni chuma kilichochongwa.
Wanaotengenezea NIT.
NIT. Walikuonyesha rim Ya tairi ya ndege ndogo hivi.
Ya tairi ya ndege.
Kwa maana yake ile ilikuwa ni aluminium. Ina maana chuma chochote wao wanakichonga, huna haja ya kuiagiza kutoka China au India. Ile shaft hii ni bomba ambalo ile lathe machine, kuna mashine ulionyeshwa wakakwambia moja imetengenezwa KMTC na moja imeagizwa China, zote zinafanya kazi sawa.
Vile vile.
Babu,
Yaani mashine ya Mchina ukiangalia na hiyo vile vile.
Unakumbuka kuna chuma kingine ulikiona wakakwambia hiki kilimiminwa KMTC, sawa? Maanake unaweza ukalinunua bonge la chuma ukalichonga. Watu wa engineering wanajua ni ile mashine ukiichomeka hivi inazunguka, alafu unaanza unakichonga chuma kwa namna unavyotaka, kwa namna unavyotaka. Kwa hiyo kutengeneza shafti ni ubwabwa, kutengeneza habu uji, sijui kutengeneza, yani ni vitu ambavyo vinawezekana.
Sasa kwa nini wa
Sisi unavyotuona mahangaiko yetu, hivi vitu vyote hivi kwa sasa hivi tunapotengeneza gari zetu tunavinunua Kariakoo, lakini pale tunaponunua Kariakoo kuna sehemu vinatoka
Nje.
Nje, kujiendekeza tu, lakini vile vitu vinatengenezwa hapa, vinatengenezeka. Kuna pointi moja utawaona watu wanao argue, wanaobisha kuhusu hilo jambo, wanazungumzia gharama
Na economies of scale.
Mwanzoni lazima babu, nisikilize bana, we bana, we toka hapa bana.
Hauna competitive advantage ya Mchina wewe. Hauna hiyo.
Sikiliza,
Itauza shingapi?
nikuulize swali, day one ya Mchina unaijua wewe? Kwani Mchina naye alianza nazo zikiwa milioni 1? Alianza moja. Sababu inayokufanya usikie sukari ya Brazil ni bei yake ni rahisi kuliko sukari ya Tanzania, unajua sababu nini? Ni sukari ni ile ile, isipokuwa wale Brazil volume, yani wingi wa production yao, sawa, unasababisha waweke profit margin, yani kafaida kadogo sana.
Ndogo, kadogo.
Lakini siku ya kwanza walipokuwa wana produce hawakuanza na tani 10,000 au tani kwa siku.
Hawakufanya hivyo. Tena umenikumbusha habari ya sukari. Hiyo sukari ndio iko Zanzibar.
They started, yes,
Inauzwa bei rahisi sana yani.
they started somewhere. Sasa na nyie ni mpaka mkubali. Kwani we mkulima huwa hajichumi na miba, visiki, majasho, anajikata na jembe, mwisho wa siku nini kinatokea?
Anapata.
Anapata. Kuna mkulima ambaye anaweza akakatwa akasema, shamba naomba mahindi, afu mahindi anakuja.
Hapana.
Brother, wakun fayakun ni huyu Yani yule ambaye anatamka kuwa kitu kinakuwa ni huyu Mungu.
Mmoja. Mmoja.
Ikawa usiku,
Ikawa mchana, siku ya pili.
siku ya pili anaviamrisha. Mi najua umesoma Biblia wewe.
Yeah, sana.
Ile dunia inavyoumbwa, unaona ile anafanya nini? Anafanya kinakuwa.
Anaamrisha na vinakuwa.
Wa kuamrisha ni huyu mmoja. Wote tuliobakia ambao wametuumba ni watu wa processes, lazima tuzipitie, and there's no way ukapenya bila ya process. Leo Shadrack unasaidia, una familia, una nini, lakini ilibidi kwanza mimba kwanza ukae tumboni miezi 9, na ulipozaliwa tu kwanza kukimbia kwenda shule, huoni usikini. Zile ni processes ambazo nyie hamtaki. Tukizianza kuzitaja hizo mnaanza yaani, mtajie maneno yake ya Kiingereza ulikuwa ushaanza kuyataja. Shubamiti, taja taja, eh. Mtajie, no, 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 mtajie, mtajie.
Kwamba yani hauna competitive advantage ya Mchina wewe.
Shubamit.
Yani wewe ukianza kuzalisha hautazalisha, yani utauza gharama kubwa, utamtesa mlaji wa mwisho. Yani tukinunua hiyo sukari yako,
Ehe, endelea. Neno framework hujalitaja. Huu ndio ujinga, huu ni ujinga. Hamtokuja kujitegemea hata siku moja, kwa sababu ukianza tu economists wanakuja wanakutisha, wanakutisha ngwe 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 nini, lazima mwanze.
economies of scales, Sasa
No, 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 no. Kabla ya sasa mnatishana, Shadrack, mnatishana sana.
ni kama vile uonyeshwe picha ya mtu mzima ana manage na nini, anafanya vitu vyote, alafu sasa uambie mtoe huyu.
Yes.
Unaanza kwanza kwa akae tumboni miezi mingapi, kwanza tendo lifanyike, akae tumboni miezi mingapi, azaliwe, alafu tukiangalia huo mchakato mzima tunakata tamaa, tunaacha hadi hivi.
Hatuzai.
Ingekuwa hatuzai kwa sababu lazima mchakato ufanyike.
Hatuwezi kupata watu. Yes, mi nakwambia hivi, kuna wakati mzee Kikwete alikuwa yanki, alafu kuna wakubwa zake labda washikaji au watu wengine wana watoto wakubwa nini, angeweza kukata tamaa. Nachojaribu kukisema hapa Shadrack, Kila kitu kina mwanzo na kila watu wana mwanzo wao, na ndio maana mi naitumiaga sana kauli ya leo ni zamani ya kesho. Maana yake ni kwamba usiogope kufanya kitu leo kwa kusema kwamba kila kitu kiko sawa, mimi nitafanya nini? Itafika miaka 50 ijayo wewe utakuwa mkubwa, utakumbuka, na kuna watu watakuwa wanaanza siku hiyo. Umeona? Kwa hiyo sasa sisi hivi vitu tu sisi tunachokoza baada ya kuwaona Temdo, baada ya kuona Kamatech.
Kwa hiyo ina maana Tanzania tulishafika hapa. Wacha. And, yani hii ilikuwa inatengenezwa na KMTCL. Ndio maana nakwambia sisi tuna lathe machine, wao wana lathe ya kutengeneza lathe.
Sasa mimi niwaulize sasa, tumerogwa? Mbona tunachelewa sasa? Hiyo umetengeneza KMTC?
Wametengeneza KMTC made in Tanzania. Ona, alafu ile ndo tumeagiza China. Sasa angalia difference.
Yani yenyewe imetengenezwa KMTC. Mimi nimechoka kabisa babu. Nimefurahi alafu nimechoka kwamba tunaweza kufanya maajabu haya. Mwanangu, ukipata nafasi au wewe kama una tabia zetu, nenda huko kile wanaita Kilimanjaro Machine Tools, KMTC nadhani kirefu chake, lakini ni KMTC. Na alikuwa ananiambia jana mkurugenzi wa Temdo,
Wa Temdo,
alikuwa anasema hivi, engineer alikuwa anasema KMTC asili yake ni kwamba Mwalimu Nyerere anaiangalia dunia, sawa, akapata ujanja wa viwanda, akiwaangalia kidogo Wahindi, wa China kidogo, akapata ujanja. China haiko hivi, wako level, wanacheza umo, wanatafutana 70s, late 60s, yani miaka ya mwisho mwisho ya 60, mwanzoni mwa 70 wanaitafuta.
Wanatafutana. 60.
Mwalimu Nyerere akaanza kuanzisha hivyo viwanda, ndo akaanza kuvianzisha hivi viwanda kama unavyovijua vijua, sawa, sababu idea ya SIDO aliichukua India. Lakini wakati wanaanzisha viwanda wakaulizana kwamba nani atavilisha viwanda? Wakasema lazima tuwe na kiwanda cha kutengeneza vipuri vya kulisha viwanda, kwamba viwanda ni mashine, mashine zikifa tunavifiksi vipi, tunakwenda wapi?
Vya viwanda. Ndio Temdo.
Ndio ikaanzishwa hiyo KMTC babu, sio mchezo. Sasa hiyo ngoma anasema imekwenda baadaye ikafa. Kuna kitu kilitokea hapa sisi, kuna upepo ulitupita, vitu vyetu vingi vikafa. Hiyo KMTC ninavyosikia ilikufa kama 20 years. Ndo tunahangaika, tunaibua, tunaibua tena, inakuja tena, inakuja juu.
Miaka ya 90 ikatokea ile anguko la uchumi la Ulaya Mashariki. Yeah. Ile ikasababisha wale Bulgaria
Bulgaria wakawachoka maana yake, yes.
Na kuondoka kwao mini hata raw material sasa hatuna. Yeah. Wakaona kaanza kusuasua kuanzia mwanzoni mwa miaka ya 90 mpaka 98 kashindwa kabisa kuendelea, kwa maana kwamba no production, no nothing. Kwa serikali ikaamua kukirudisha kwenye at that time inaitwa PSRC ya kubinafsisha mashirika ya wakaambiwa PSRC, wakajaribu mpaka mwaka 2008 hawakuweza kubinafsisha hichi kiwanda, serikali akichukua kirudisha kwa maana kwa NDC sasa, ili NDC ikifufue. Yeah. Sasa ukiangalia mwanzoni mwa mwaka 90 mpaka 2008 unaweza ukaimagine huku ndani kulikuwa hivi. Miundo mbinu, yeah. Yeah, kila kitu ilikuwa kiko off, yani kwamba sio kitu ambacho unaweza ukasema unaweza kufanya kitu. Kwa hiyo kuanzia hapo ikawa ni kuhangaika na miundombinu, kuhangaika na tathmini, kujua kama kinaweza kikafanya kazi and all that. Kaanza kufanyiwa hiyo revamp mwaka 2020, 2021. Yani kwa kifupi tuseme kipindi cha Mama Samia. Ya, sasa pale ilikuwa ni kuleta, yani fedha zinatengwa na bunge specifically kwa ajili ya hapa kupaendeleza. Kwa sababu ufufuaji ulishafanyika na NDC. Ya, na kupaendeleza ni pamoja na kuleta sasa kile kitengo ambacho ndio huwa kinatengeneza raw material ambacho before ilikuwa tunatoka Bulgaria. Ya, na hicho tunaita foundry.
Foundry, yes.
Yeah, foundry mahali ambapo chuma
Kinayeyushwa na unaweza ukamimina.
Exactly. Yes, yeah. Kwa hiyo kikatengenezwa, lakini tukaongeza kitengo kingine kinaitwa galvanizing plant, mahali ambapo chuma na kutu ni marafiki. Sasa kuna utaratibu wa kukiwekea chuma utando ili kisipate kutu.
Yeah.
Sasa wengi wanafanya, lakini they do either paint au spray. Yeah, sasa yetu ni tofauti, yetu ni ina tofauti dipi? Kwa maana kwamba kuna mtaona, yani kuna kinu, Upo ndani inawekwa zinc, inachemka degrees up to 460. Alafu chuma kinatumbukizwa for few seconds. Kikitolewa kina uwezo wa kuishi up to 70 years bila kupata kutu kwenye weather yoyote.
Kwa ambapo unaiona kabisa, yani kaypee motors brother inakwenda kuwategemea kina Temdo, kina Kamatech, kina KMTC na wengineo wengi waliopo. Kwa hiyo nimekupa hiyo hadithi kukuonyesha namna ambavyo uliponiuliza umeona nini, nakwambia hivi, mi naona supplier, naiona supply chain ya hivi vitu ambavyo kesho na kesho kutwa tutaanza kwa tabu, tutatengeneza habu kwa bei ya juu.
Ya KP
Sisi tuko tayari kusubsidize, kutumia gharama sisi kama kaypee motors, kwa sababu sisi tuliwaambia rafiki zetu wa Temdo, tukaambia sikiliza, si hatuogopi kutengeneza gari kwa milioni 40 kuiuza kwa milioni 26.
Sisi hapa. Sisi hapa tunajua tunachofanya.
Sisi kwa sababu Tunajua tunachokifanya. Wewe utaamini vipi sisi tukikwambia tuna gari kwa maneno? Lazima uione. Kwa kwenye kuitengeneza ndio hapo unapoitengeneza kwenye hizo sema tena maneno yako ya Kiingereza. Yes. Competitive wanaelezea competitive advantage bla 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 bla. Sisi tunafanya na tunapofanya kwa kuanzia gari ya kaypee motors mwanzoni tutaitengeneza kwa milioni 40. Itakayofuatia itakuja itatengenezwa kwa milioni 38. Itafika kipindi nikakwambia kwamba tuta break even, tutatumia milioni 26 kutengeneza gari ya milioni 26. Lakini kumbuka kipindi hiko chote gari zinaingia wapi?
Sokoni.
Sokoni.
Sasa mpaka sasa hivi unajua gari ya gharama iliyotumika kwa gharama kubwa zaidi Motors ndio ile ya kwanza.
Ni gari ya kwanza. Yes.
Ulitumia milioni mia na kitu.
Hela nyingi sana ilitumika, ondoa, fumua, weka, na bado tukawa tumeikosa. Kwa hiyo zitakapofika kule bei itashuka, watu wakianza kununua, unaona. Kwa hiyo hata hivi vipuri hivi, hizi habu sisi tunataka tushawishi wale wauzaji wa Kariakoo wale, tunajua itatuchukua muda sana kuweza kucompete na product ya Mchina, lakini itafika pahala sisi tutawafundisha wafanyabiashara wa Kariakoo na kwingineko Tanzania kuambia, you know what, hii kitu mkinunua hii hela, yes, mtanunua kwa bei ya juu zaidi, lakini hii hela inabaki Tanzania. Mkinunua kwa wingi itarudi bei ile ile ya China.
Kwa lazima kuwe kuna sehemu pa kuanzia.
Lazima. Na kuna ambaye hajapitia Genesis brother, kila mtu ana mwanzo.
Lakini sasa nimekurudisha kwenye hili swala leo kwa habari ya coordination, hiyo nini, uratibu, kwamba huwa tuna feli kwa sababu ya kukosekana uratibu. Kwa hiyo kwa mfano hapa tumeona
Kilimanjaro Machine Tools Manufacturing Company Limited ni KMTC wenyewe wanaiita.
Temdo wapo. Unafahamu kuna taasisi za serikali nyingine, kuna engineer, kuna mainjinia
Usiende huko, usiende huko, usiende huko, usiende huko, utanifukuza hapa.
nakwenda. Kuna mainjinia wamesomea hivi tena kwa passion, walisoma kwa passion kubwa sana, nakwenda.
Usiende. Nasemaje huko, usiende, usiende, usiende.
Wamesoma kwa passion lakini hawana kazi. Sasa nawakuleta pale. Kwa kuna taasisi za serikali nyingine, kuna wana engineer nzuri, passionate, alisoma kwa passion kubwa sana, lakini kwenye ile sekta yake, kwenye ile taasisi yake hamna tools. Alafu kuna taasisi nyingine ina tools na hizo equipment ila hazina mtaalamu. Alafu kuna mfanyabiashara Kariakoo ana soko, ana hela ila hana supplier.
Ana hela,
Kwa hiyo ni namna ambavyo inahitajika maono sijui ni nini na uwezo wa kuratibu hizi fakta zote kuziunganisha ili mwisho wa siku zianzishe hii safari ya industrialization na tusonge mbele kutokea hapo. Kwa nini kunakuwa kuna huo mkwamo? Au ni kuchokoza zaidi? Umeona vitanda vilivyotengenezwa Temdo vya hospitali?
Nakwambia hivi, Wewe umewasikia watu wanazungumza sana neno mifumo haisomani.
Yes.
Sasa wewe nikuulize swali. Mheshimiwa Rais anaunda baraza la mawaziri. Sawa. Mara nyingi rais anaunda baraza la mawaziri kwenda kwenye wizara ambazo tayari zipo. Alafu mara moja moja unaweza kusikia rais ameunda wizara mpya, au wakati mwingine unasikia cha huku kakitoa kuna namna anafanya.
Amemix.
Lakini katika hali ya kawaida ni kwamba ni wizara ambazo zipo zinabadilika badilika kidogo tu, michezo sijui nini nini, like afya itaingiziwa sijui jamii au itabaki afya peke yake. Wakati mwingine nishati na madini kinakuwa kitu kimoja, kuna wakati nishati peke yake, madini peke yake, lakini wizara zipo. Kwa hiyo rais anateua mawaziri wanaokwenda kuziongoza zile wizara.
Na hizi wizara zote baba yao ni nani? Unajua, Tunamwita waziri mkubwa, manake yaani mkubwa wa hawa mawaziri.
Waziri mkuu.
Ingawa rais mwenyewe ana utaratibu wa kuwa na kikao cha baraza la mawaziri kila baada ya muda fulani, maanake wajumbe wake ndo hao mawaziri na watu wao na watendaji wao na waziri mkuu anakuwepo, si ndio?
Ndio.
Sasa wewe unajiuliza, maana yake ni kwamba hao ni watoto wa baba mmoja Mama mmoja.
mama mmoja.
Sasa unashangaa Wizara ya viwanda ana watoto wake wanatengeneza vitanda vya hospitali.
Wanashindaje kusoma?
Wewe iweje wizara ya afya akanunue vitanda nje? Sawa. Iweje wewe TAMISEMI kama kuna hospitali ziko chini yako, wewe hujui kama dada yako wizara ya viwanda na biashara ana watoto wake wanatengeneza vitu proper. Wewe mimi Shadrack sio mtaalam kwenye maeneo fulani fulani, lakini being an artist umeshaishi na mimi unanijua, vitu vizuri navijua quality naijua Sawa.
na unapenda na unavipenda.
Naweza ikawa mechanically nisijue ndani ikoje, lakini quality nikiona naijua. Na kujua ndani ikoje ni kitendo cha kuitumia na kuiasha, kuiangalia. Iweje wewe msisomane? Nakwambia angalieni Shuba miti, tumekuta Temdo wanatengeneza kiwanda kidogo cha sukari.
Na tumekitengeneza, tunategemea mwezi wa nne from the beginning mpaka Unapata sukari.
From the beginning, mpaka unapata sukari. Ah, haiwezekani.
Unaona? Sasa sisi tulichokifanya, standard ya viwanda ukienda kama Kagera Sugar, Kilombero, whatever, wao production capacity yao ni tani 200 mpaka tani 400 kwa siku moja. Sasa sisi tume scale down by factor of 10 kupata kiwanda kidogo cha tani 20. Kwa hiyo ina maana kinachakata mua tani 200 kupata sukari tani 20 kwa siku moja. Unaona, eh? Kwa hizi mashine hapa tumetengeneza hapa, hii cane carrier inachukua mua kutoka shambani, ndo lile dude pale tunaendelea kulitengeneza pale. Tunakuja cane shredder na katakata milling, inaanza kukamua.
inakatwa katwa vipande,
Kutoka hapo unapata juice heater ziko nje kule tulishazitoa. Ukitoka juice heater unakuja una clarify kwa ajili ya kutenga juice na tope. Clarifier ndo hili dude hapa hili. Toka clarification unakuja vacuum evaporators kuanza kupunguza maji. Hizi vacuum ziko tatu hizi hapo juu. Toka hapo boiling pan ziko nje tayari, crystallizer tumeshatengeneza ziko nje, centrifugal machine hapa sasa tulishauriwa na Sugar Board of Tanzania kwamba hii ngoma hii na hii hapa hii tunaweza tukatengeneza, lakini wametushauri in the interest of time, kwa sababu viwanda viko vinatengeneza hizi centrifuge hii nje, tununue hii na hii kwa hiki kiwanda cha kwanza.
hapa hapa Nje,
Sasa 2,000 kwa kilo ukazidisha na tani 20 unapata almost business ya milioni 40 kwa siku.
Wanasema mashine kubwa ndizo ambazo zinatengeneza tani 200 kwa siku. Wao waka scale down mpaka tani 20 kwa siku, ambayo ni idea nzuri sana, kwa maana ya kwamba mnaanza na unakumbuka tuliwapa huo ushauri kwamba shukeni chini zaidi. Maanake walituonyesha process yote ya kutengeneza hii kwenye ukuta, unaiona namna kiwanda cha sukari kinavyotengenezwa from the beginning to the end. Yes, kuna baadhi ya parts wanazichukua kutoka nje na wenyewe wanakwambia tunazichukua nje kuokoa tu muda, lakini tukikomaa zinatengenezwa hapa.
Au shida ni kuaminiana, yaani hatuaminiani.
Bana wewe sikiliza, maana wewe tatizo lako una aibu, unazunguka. Issue ya procurement ina hela.
I'm not taking it nyingine.
Za nini? Za nini? Za nini? Bro, ukitengeneza gari kpmotors ile pale inaanza kutembea, mnakuja kugundua tairi linacheza, mnairudisha wapi? Workshop. Kwa nini tairi linacheza? Mnakuja kugundua kuna kile kasa, mnarekebisha. Kwa hiyo unaponiambia swala la kuaminiana kwamba labda kitu hakiko katika ubora, tuna Tanzania Bureau of Standards here. Wale unaona watu ambao wako TBS wanasoma TBS, unapoiona ile inapotaka kucertify kitu kuna international standards ambazo wao wanawajibika kuzifuata, kwa sababu ni imeweka mfumo wa hivi, hawa watu wote ni watoto wetu. Ukiwa unatengeneza kitu kisimuumize binadamu.
Kwa hiyo wanawekewa mfumo ule wa standards. Of course kuna standards nyingine zinakuwa too much, yani kwa mazingira ya kwao, lakini kimsingi standards ziko pale. Kwa hiyo una TBS, umeianzisha TBS kwa ajili ya kuangalia viwango, wewe unanung'unika nini?